HEZBOLLAH yaendelea kutoa vipigo, sasa imepiga wizara ya vita ya Israeli. Mukawama wa Kiislamu wa Lebanon Jumatano uliitwanga kwa mara ya kwanza wizara ya vita ya utawala wa Kizayuni mjini Tel Aviv kwa kutumia ndege zisizo na rubani, ikiwa ni shambulio la aina yake na la mara ya kwanza tangu vilipoanza vita vya utawala wa Kizayuni dhidi ya mukawama wa Lebanon na Palestina. HEZBOLLAH imetoa taarifa rasmi na kusema kuwa ikiwa ni kuendelea na operesheni zake za kishujaa za kujibu jinai za Israeli huko Palestina na Lebanon, mukawama wa Lebanon imeshambulia kituo kikuu kinachoendesha vita vya kijinai cha Israeli, ambapo ndipo ilipo komandi kuu ya jeshi la utawala wa Kizayuni. Kabla ya hapo pia harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon HEZBOLLAH ilikuwa imetangaza kwamba kwa mara ya kwanza imeshambulia kwa makombora kambi kubwa ya jeshi la anga la utawala wa Kizayuni wa Israeli, ikiwa ni sehemu ya ulipizaji kisasi dhidi ya ukatili unaofanywa na utawala huo. HEZBOLLAH imetangaza kuwa imelenga kambi ya Har Hotrim ambayo ni kituo muhimu sana cha makazi ya askari wa jeshi la anga la utawala wa Kizayuni kinachojumuisha miundo ya usafirishaji na kiwanda cha injini. Kituo hicho kiko kusini mwa mji unaokaliwa kwa mabavu wa Haifa, yapata kilomita 40 kutoka mpaka wa Lebanon na Palestina. Taarifa ya HEZBOLLAH imesema shambulio hilo ni sehemu ya mfululizo wa operesheni za Khaibar ambazo zinavilenga vituo nyeti vya kijasusi vya utawala wa Kizayuni na maeneo yake mengine ya kimkakati. Mbali na operesheni hiyo, HEZBOLLAH imeshambulia pia kwa msururu wa ndege zisizo na rubani kituo cha kamanda Brigade ya Ramim kwenye kambi ya Hunin na kuzilenga kwa usahihi shabaha zilizokusudiwa. Vile vile, ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya ukanda wa Gaza imetangaza kuwa wanajeshi wa Israeli wameua shahidi zaidi ya raia 2000 kaskazini mwa ukanda huo baada ya utawala huo gasibu kuanzisha kampeni ya kuangamiza kabisa kila kitu cha eneo hilo tangu siku 38 zilizopita. Ismail Al-Thawabta, mkuu wa ofisi ya vyombo vya habari ya serikali ya Gaza, amesema hayo na kuongeza kuwa wengi wa wanaouawa kwenye hujuma inayoendelea ya Israeli ni watoto, wanawake na vizee. Aidha, amelaani vikali jinai nyingine za Israeli, akisisitiza kuwa Wazayuni wanaendesha kampeni ya kuwaangamiza Wapalestina wengi huko Gaza kadiri wanavyoweza, hasa kaskazini mwa ukanda huo. Ametoa mwito kwa jamii ya kimataifa kuingilia kati mara moja na kusimamisha vita na mauaji halaiki yanayofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya Palestina. Thawabta pia amezilaumu Marekani, Uingereza na nchi kadhaa za Ulaya kutokana na kuhusika kwao moja kwa moja na jinai zinazoendelea kufanywa na utawala wa Israeli huko Gaza, akizilani pia kwa kushiriki kwenye jinai ya kuwaua kwa njaa wakazi wa Gaza. Mwezi uliopita wa Oktoba, utawala wa Israeli ulianzisha kampeni ya kuangamiza kabisa kila kitu, ikiwa ni pamoja na wakazi wote wa kaskazini mwa Gaza, huku maelfu ya watu wakilazimika kuhama eneo hilo, wakiwemo madaktari. Hakuna chakula chochote kilichoingia kaskazini mwa Gaza tangu wakati huo, huku utawala wa Kizayuni ukiendelea kuwashambulia kinyama wananchi wa Palestina ili kuwalazimisha kuhama. Vilevile, katibu mkuu wa HEZBOLLAH Sheikh Naim Qassem amewaandikia barua wapiganaji wa harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon, akiwapongeza kwa mapambano ya kujivunia wanayoyaendeleza katika kukabiliana na utawala wa Israeli na waungaji mkono wake. Barua hiyo yenye tarehe ya Jumatano ni ya majibu ya kiongozi huyo wa HEZBOLLAH kwa barua aliyoandikiwa na wapiganaji hao wa mukawama wa Lebanon siku ya Jumamosi iliyopita. Na nukuu, "Ninyi ni fahari inayotetemesha mihimili ya Uzayuni," ameeleza Sheikh Qassem katika barua yake hiyo, na akafafanua kwa kusema, nguvu za mukawama wenu zinaimarisha uthabiti wetu na kufikia ushindi wetu kwa kumshinda adui yetu. Katibu mkuu wa HEZBOLLAH amepongeza imani ya wanamapambano hao wa mukawama katika kuikomboa Quds tukufu na ardhi ya Lebanon, akimaanisha azma yao thabiti ya kuukomboa mji huo mtakatifu na maeneo mengine ya Lebanon ambayo yangali yanakaliwa kwa mabavu na utawala wa Israeli. Aidha, Sheikh Naim Qassem amewahutubu wanamukawama wa HEZBOLLAH akisema, nyinyi ni nguvu ya kukabiliana na kiburi na utaguti, akibainisha pia jinsi ya wanamapambano wa HEZBOLLAH walivyojitosa kwenye kina kirefu cha kukikabili kifo na wakawa wangali wanaendelea kupambana. Harakati ya HEZBOLLAH imekuwa ikiendeleza mukawama madhubuti dhidi ya uvamizi na hujuma za utawala wa Israeli dhidi ya Lebanon, ambao tangu Oktoba 2023 hadi sasa umeshapelekea kuwa washahidi wa Lebanon 3360 wakiwemo wanawake na watoto.
Ulipizaji kisasi wa Hezbollah umehusisha mamia ya operesheni za mashambulio ya makombora na ndege zisizo na rubani zinazolenga ngome za kijeshi na vituo hasasi vya utawala wa Kizayuni katika ardhi ya Palestina zilizobandikwa jina bandia la Israeli. Mapema jana, harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon ilitangaza kuwa zaidi ya wanajeshi 100 wa Israeli wameangamizwa na wengine zaidi ya 1000 wamejeruhiwa hadi sasa kutokana na operesheni ya ulipizaji kisasi. Hayo yakiendelea, nimepata ripoti moja ambayo inasema Ujerumani inaajiri wakimbizi wakapigane vita kama mamluki wa Israeli. Na hii ni juu ya mashirika ya intelijensia ya Ujerumani na ya Kizayuni kwa uratibu wa karibu na utawala wa Tel Aviv. Yameripotiwa kwamba yamekuwa yakiwaajiri wakimbizi kutoka nchi zilizokumbwa na vita ili wawe mamluki wa kutumiwa vitani na Israeli katika vita dhidi ya Gaza na Lebanon. Ripoti zinasema kwenye kipindi cha miezi 7 iliyopita, Jumuiya ya Mpango wa Maadili na Jumuiya ya Ujerumani na Israeli zimefanya kazi ya kusajili wakimbizi kutoka Afghanistan, Libya na Syria. Wakimbizi hao wanapewa mishahara kila mwezi ya kuanzia euro 4,000 hadi 5,000 na uraia wa Ujerumani unaofanikishwa kwa haraka. Wengi wamejiunga na kampeni ya utawala wa Israeli ya kufanya mauaji ya kimbari huko Gaza na katika uvamizi dhidi ya Lebanon. Ripoti zimeendelea kueleza kuwa kwenye kipindi cha kati ya Septemba na Oktoba pekee, wakimbizi wapatao 4,000 walipewa uraia wa Ujerumani. Ujerumani imethibitisha na kuonyesha hadharani inavyounga mkono kwa kila hali utawala wa Kizayuni wa Israeli. Kufuatia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ya Oktoba 7, 2023, Ujerumani iliweka vizuizi zaidi kwa waombaji uraia kutoka nchi za Kiarabu na Kiislamu. Lakini mapema mwezi huu serikali ya Berlin ilianzisha sheria ya ulazima wa kujiandikisha jeshini kwa kila Mwarabu na Muislamu anayeomba uraia wa nchi hiyo, ikidai kwamba hatua hiyo inalenga kufidia uhaba wa nguvu kazi. Hata hivyo, usajili huo hauhusishi kuhudumu kijeshi nchini Ujerumani, sharti ambalo limewaacha wengi wa wakimbizi hao na wasiwasi wa wapi watapelekwa na watakwenda kupigana na nani. Sera ya Ujerumani ya kuunga mkono mauaji ya kimbari huko Gaza na ugaidi nchini Lebanon ilibainishwa wazi na waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock katika ziara yake ya hivi majuzi nchini Lebanon. Vile vile, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetangaza kuwa amri ya kuhama iliyotolewa na Israeli kwenye eneo la kaskazini mwa ukanda wa Gaza imefanywa kwa madhumuni ya kuwatesa, kulazimisha Wapalestina kuwa wakimbizi na kusambaza raia wa Palestina. Human Rights Watch imesema kuwa hatua hiyo ya utawala wa Kizayuni ni kielelezo cha wazi kabisa cha jinai dhidi ya binadamu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kwenye ripoti yake kwamba ushahidi unaonyesha uhalifu wa kivita wa kuwahamisha raia kwa nguvu kaskazini mwa ukanda wa Gaza, ukiukwaji mkubwa wa mikataba ya Geneva na uhalifu unaotokana na mkataba wa mahakama ya kimataifa jinai ya Roma. Human Rights Watch imetoa wito wa kuangalia upya sera ya kuwafanya Wapalestina kulazimika kuwa wakimbizi. Shirika hilo la haki za binadamu limesema kuna haja ya kuwekewa vikwazo vyenye malengo dhidi ya Israeli na sambamba na kutouziwa silaha utawala huo ambao umekuwa ukifanya mauaji kila uchao dhidi ya Wapalestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.